Yesu.
Siku zote, siku zote, ndivyo utashinda yote. Siku zote we, siku zote,
Siku zote, siku zote ndivyo utashinda yote. Siku zote,
siku zote, siku zote, ndivyo utashinda yote.
siku zote,
Siku yote, siku zote,
ndivyo utashinda yote. Ukichoka safarini, ukiona ndefu, ni habari nzuri sana naye.
ukichoka ukiona njia
Mbio mbio sana, huko juu tutaonana.
mbio sana we,
Mbio sana, mbio sana, huko juu
mbio sana we, tutaonana.
mbio sana, mbio sana, huko juu tutaonana.
Mbio we, haiya,
Kwa imani tunaona
nchi yetu ya
ni habari nzuri sana,
majaribu yatakoma.
Mbio sana,
Mbio sana, mbio sana,
huko juu
tutaonana.
mbio
Mbio we,
mbio sana, juu tutaona. Ukiitwa,
ukiitwa na mauti, kwa furaha tutaama
tulivyo
vitumaini,
ng'ambo huko tutaona. Heri tele,
heri tele,
heri tele,
heri tele we,
heri tele, heri tele, huko juu tutaona. Heri tele.
Tutaonana.
Haleluya we,
Ai, data we, mana, mana, mana.
huko juu tutaona.
Heri tele,
Heri tele.
uko juu tutaona.
Haleluya.
Anyway.
Heri tele, huko juu tutaona. Bwana Yesu asifiwe. Sema hey. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu ni mshindi. Sema Yesu anatenda. Sema Yesu anafufua. Sema Yesu anainua. Amen. Tukiitwa na mauti, kwa furaha tutahama, hatutaogopa mauti, kwa sababu tuko wasafiri, tuko tunaondoka, tuko wapita njia, na siku moja tutairithi nchi mpya, nchi ya ahadi. Biblia inasema so usilogwe na dunia, usimwache Mungu wako katika mabaya mema, mfuate Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na imani ndogo hauwezi ukashinda majaribu. Ukiwa na nguvu za Mungu unashinda jaribu. Mimi natoka kwa kanisa linaitwa Filipi Kakungwe. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Kahwege Jonasi. Mchungaji ananifaa sana, si mchungaji anayebagua watu. Mimi nikikwambia kwenye nimezaliwa vijijini, maeneo yenyewe sijawahi, tumekuwa hatukuwahi kuona ndizi wala embe. Ndio kwenye sisi tumekulia hapo hapo. Tuliisha tujui kama hii ni sukari, tuliisha tujaona muhogo. Nakwambia Yesu kimbana ukamshika vizuri, anakufikisha Mbali, anakupandisha viwango hadi viwango. Mimi naambiaka watu hivi, usijione juu uko mama. Jibebe juu mbingu hakuna mama, hakuna baba. Mbingu ni watu waliookoka. Sema amen. Amen. Mbingu ni watu waliofanya vizuri, watu walioacha dhambi, kama vile baba yetu ametufundisha hapa leo. Anatuambia habari ya dhambi, na kweli mchungaji umefundisha kitu kenye kinakuwa kama moyo wangu kila siku. Nikikisimama nikikifundisha katika mikutano, uliza dada yangu, watu wanatoka nje. Wanasema huyu mama yeye kazi yake tu ni kuambia watu dhambi. Nasema tokeni nje, lakini nitasema mpaka kieleweke. Sitanyamaza. Amen. Katika maisha yako usiangalie mtu. Ukitembea na watu utabaki njiani. Ukitembea na Yesu tu watu wataanza kutafuta kwa sababu una Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Filipi Kakungwe ndio kwenye mimi naishi, lakini nimezaliwa vijijini, nishawaambia. Naitwa Rachel, naitwa Laheri. Maana jina moja iko malugha tatu. Unaweza kutana mwingine anaambia Recho, maana Recho ni Kiingereza ni Raheli. Rachel ni Kifaransa ni Raheli. Usishangaa wakikutana tume ule mama wa tumbo wazi, wengine wananiambia tumbo wazi, mimi naishi tumbo yangu iko wazi. Kila chakula natoka nje lakini naishi na natembea. Jina la pili naitwa Nabisheko, jina la tatu naitwa Debora. Kwa hizo zote hautasahau. Ukisahau andika ule mama wa tumbo wazi, utanitafuta utaniona. Hata andika kwenye mitandao naandika tumbo wazi, utapata jina langu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Naishi tumbo wazi miaka 24, miaka 24 natembea tumbo yangu iko wazi. Mai inamwagikaka, ninaishi na natembea na nakula. Ninapovaa hivyo nawaza nimepata mwanamke, lakini nikifungua tumbo yangu nasema kama nimepata cha kuoza. Lakini kwa sababu ya Yesu tunadumu na tunaishi. Ndio maana katika mafundisho walituanzia semina yetu, baba alisisitiza mchungaji anapashwa maombi. Mchungaji aliyeniombea tumbo ikapasuka ni wewe, ana mwili kama wako, ni mwanadamu kama wewe, lakini akaomba maombi tumbo ikapasuka. Ndio maana maombi inafaa. Leo kama tuendelee kiroho, leo nakutana watu wameanguka sana, wanatafuta mitishamba kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Akiona mwenzake anafanya vizuri, anaenda chukua dawa. Wengine kuhubiri sana waweke chini ya ulimi ili wapendwe. Wengine wanachukua dawa ili wavute washirika. Lakini nakwambia kaa na Yesu, tafuta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tukimtafuta, kanisa itakuwa kubwa. Watu watakutafuta. Kanisa lako hautatafuta watu. Haitakuwa saa leo mwenzako ashakuwa na washirika 10, unaenda mwambia ule afundishi vizuri njoo kwangu. Niko naambia wachungaji hicho mnapaswa kukiacha. Ukifungua kanisa lako nenda barabarani. Okoa wako. Chana na wale washakaokoka. Wasije wakakuletea majaribu. Mtu ashapingana mchungaji wako, mchungaji wake kisha umlete kanisani kwako. Namna alipiga ule na watakupiga. Nenda barabarani leta mtu hajaokoka. Amen. Yesu anasema enendeni ulimwengu mzima. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na neno la kwanza nilisema leo umezaliwa, ulete sadaka ya mtu kwa Yesu, si sadaka ya pesa. Kila mmoja mbele ya kiti cha enzi atasimama, wamuulize ulitoa nini duniani, uleta nini? Hautasema nileta sadaka, utasema nileta mtu mmoja. Sasa uliza mwenzako hapo alipo, ushakamleta mtu kwa Yesu, muulize. Jina la Bwana libarikiwe. Takutana watu wanazekea makanisani, hajaokoa hata mtu mmoja. Lakini jitahidi mu maisha yako kabla hujaingia kaburini, na wewe ulete mtu kwa Yesu. Uwe na kondoo yako, sadaka yako ya kipekee. Mungu atubariki sana. Nataka nisome neno la Mungu. Niko na ushuhuda lakini sitakushuhudia hapo sana. Ukitaka njoo Jumapili. Jua Jumapili nikiusema leo watasubiri tena nirudie. Lakini Siku ya Jumapili ndio usema. Mungu akubariki sana. Niko na ujumbe na niko na neno la Mungu. Niko na ujumbe juu ya kanisa. Nataka nikwambie kwa sababu kama utaenda jana ukaenda. Bora umefanya nini? Umesikia. Niko na neno la Mungu lenye Mungu aliniambia. Ukifika pale soma hii maneno, saidia kanisa. Amen. Tunaikuta katika Luka. Injili ya Luka 16 mstari wake wa 19. Kichwa cha neno kinasema kumtumikia Mungu bila kukata tamaa. Kichwa cha neno kinasema kumtumikia Mungu bila kukata tamaa. Unapotumikia Mungu ndio utavuna. Luka 16 mstari wake wa 19, 16, 19. Msomaji unaweza ukatusomea tusikie neno la Mungu nasemaje.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amina. Luka 16:19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Kulikuwa huyo baba alikuwa tajiri, alivaa vizuri. Amen. Hakuishia pale, akazidi kula kwa anasa, kama vile wamoja, kama vile mmesikia usherati umepanda na ni hazina na ni zinaa imepanda. Ilikuwa ngazi za chini, imepanda ngazi za juu. Mungu atuhurumie. Ndo anasa, katikati za maanasa muko hiyo anasa yenyewe baba alikula. Mungu atuhurumie sana. Endelea kusoma babangu. Ungesogelea, ungegeuka kwa sababu unasoma, nataka unaposoma ili wewe uingie uone baone namna unasoma. Ehe.
Tunaendelea mstari wake wa 20. Na masikini mmoja
Kulikuwa masikini mmoja. Nataka kuongelelea juu ya mtu anayekuambia umasikini hata ingia mparadiso. Hiyo ni uongo. Twende polepole na wewe baba. Masikini aliyeacha dhambi ataingia mparadiso. Unanisikia vizuri? Fungua masikio vizuri nikueleweshe. Kuna mafundisho ya leo wanasema mtu akishakuwa masikini ngo hataenda mbinguni. Never, uongo. Umasikini ukalinda na nafsi yako, mbingu unaingia. Hakuna masikini nishawahi kuona kama huyu. Huyu ndio alikuwa masikini wa mwisho. Soma baba yangu.
maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
Huyo masikini jina lake ni Lazaro. Lazaro bako wangapi? Balikuwa wawili. Kuko Lazaro mwenyewe alizikwa siku 4 kaburini. Kama mimi niko na kidonda hapa kwa miaka 20 na vitu. Na alikuwa na vidonda, walikuwa wanamweka mlangoni akisubiri mlangoni kwa tajiri. Kweli na wewe washaka kuchukua wakakuweka mlangoni mwa tajiri. Hata unaona watu wanalialia. Unalia unavala suti nzuri, unalia unapigilia kitenge kizuri. Unakia niambia uko masikini. Kweli uko masikini? Jamani, tumtumikie Mungu tu. Unasema mimi nanungunikaka, Mungu anijali. Hakujali. Mwenzako anamchukua aende mweka mlangoni mwa tajiri ili apate chakula. Tena si chakula kizuri, chakula kibaya. Tena hawatamwekea kwenye sahani, bamwekea hapo chini au anaogota chini na imbwa. Utaniambia umeshapata mateso. Utamlaumu Mungu. Kuna kutana mtu anakaa kwenye nyumba ya kukodi, nyumba ya kupanga, unailipia, unakula na watoto wako wanasoma. Mimi hapa nateseka, unateseka. Soma neno la Mungu.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Alikuwa anatamani basi vile vinanguka chini naye ale vile vile. Hatamani vya mezani, vya chini.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Imbwa zilikuwa zinakuja zinaramba vile vidonda.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Ule masikini akafariki, Akachukuliwa kifuani mwa Ibrahimu. Alienda kuzimu, alienda kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu, kwa sababu alipambana kimwili na kiroho. Alikuwa masikini, lakini akalinda na nafsi, akachunga nafsi ili siku moja ashinde dunia. Lakini ole wako wewe, uko masikini duniani na mbingu usiende. Sasa utafaidika nini? Teseka duniani, mbinguni uingie utembelee dhahabu safi. Lakini kuna mtu duniani ni masikini na mbinguni hayumo, si popo si ndege. Uniambie utakuwa mgeni wa nani siku hiyo? Lakini nakwambiaje, hata watu wakakutenga wakawa mbali na wewe, sogelea Yesu. Kama vile umasikini aliona hana wake, akukata tamaa. Ajalisha alienda kuogota hiyo makombo hapo yenyewe anaanguka, lakini alikuwa anasema Baba, naogota hapa, nasubiri muda wangu, nikikata nafsi yangu, amen, niingie katika lango la mbinguni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna ingine njia nzuri kusaidia roho yako ni kumwangalia Yesu ukaingie katika mji mtakatifu. Hakuna ingine, hata watu wakuache, hata wakuone, hata wasikuone. Wengine wanasema nimeugua, mchungaji hajaja, mchungaji haiko ndio mwenyewe alikufia msalabani. Mwingine anasema mimi hawajaki kwangu, hawajui kwangu. Basi pojua kwako, baki na Yesu. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Soma chini baba yangu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye akafa akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo.
Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Amen. Basi unaweza tukakaa. Mungu atuhurumie. Mtu alikuwa tajiri duniani, anaanza kuomba toni ya maji. Nisikilize vizuri. Amen. Pepea Yesu, fanya kwanza hivi. Wewe ukiona mtu anajenga nyumba nzuri, unaanza sema angalia yule mwenzetu ni mtumishi, mbona ana nyumba nzuri? Acha kutamani. Mtu alikuwa na nyumba nzuri na mali, lakini huko kuzimu anaanza omba toni ya maji. Baba yangu, kidole batie kidole mu maji hivi, aka kataanguka hapa hapa, ndo arudishe ulimi. Mungu atusamee jameni. Mungu atuhurumie. Lakini mwenzetu mwenye alilinda nafsi yake pamoja na umasikini, mji mzuri, anakuwa karibu na Ibrahimu, akitulia vidonda vimepona. Mungu atubariki sana. Kuna mji uko juu umejengwa naye Mungu, humo kuna mlima wenye maji mazuri makabisa, tutakusanyika parapanda moto mwema sana. Usipige baba yangu, situkoroge. Acha tu. Kuna wakati tunafikaka unasikia usisikia hata vitu vingine, unasikia kama parapanda zalia tu unaenda tu. Haleluya! Unasikia kama uende tu, kwa sababu dunia imetuchosha, tumekata tamaa. Lakini kuna siku mji mmoja uko juu umejengwa naye Mungu. Nao kuna mtu Mmoja kwenye maji mazima. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu, mu maisha yako jifunze kukimbia dhambi. Unaweza ukawaza kama wakati mchungaji alikuwa anapangilia maneno yake, unaweza ukawaza kama tulikuwa na yeye. Nilikuwa nikiombea mkutano, neno la kwanza Mungu ananiambia uko hapa Dar es Salaam, utakapoondoka uende hapo ubebe ili neno la Lazaro na tajiri, uende useme moyo kanisa. Hili neno sikulisoma kwa sababu nilipangililia, nimelipewa ningali nyumbani kwa mchungaji wangu Israeli. Kungali miezi kama mbili. Nikampigia kijana wangu yuko Lubumbashi. Nikamwambia unilindie hili neno, bali niambia nitakapoenda Bujumbura kwenye mkutano. Nilizungumza hii Luka 16 mstari wa 19 mpaka niseme hii maneno ya tajiri na Lazaro. Sijui ya kanisa iko nini. Hii maneno ni yako. Acha mambo ulionayo. Unasikia kama moto ya jehanamu, isikie lakini usiingie ndani. Isikilize lakini usiingie mwa hiyo moto ya jehanamu. Sikia habari zayo zinapita, lakini wewe elekea njia nzuri. Mungu atuhurumie. Ukisoma Marko 9 mstari wake wa 43 ama 43, utakuta mambo ya hiyo moto. Hata mtu anakukwaza leo, usiache kumshikilia Yesu Kristo. Marko 9 mstari wake wa 43, 13, baba unaweza kusoma.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Marko 9:43.
Nasema nini?
Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanamu,
Kama mkono wako unaenda unagusagusa mwanamke wa watu, unakutana kama mwanaume anatembea, he dada, kata kale ka mkono, ubaki kigutu ili uende mbinguni. Kuna vitu vyenyewe nakosesha mtu mbingu, mkono ndio wa kwanza. Kuna kuwaka macho inaona, macho kiona kamgulu kanaenda, kamgulu kakifika kamkono nako kanapiga. Banakwambia vile vitu. Ulikate. Kata. Ubaki kigutu. Bora uingie katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Soma baba yangu.
Kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi,
Ndio. Mule mwene moto funza hafi, anasubiri nyama bamletee mtu.
wala moto hauzimiki.
Moto hauzimiki na funza ziko mule zinakusubiria. We tenda dhambi tu. Kama ulikuwa unazini mara mbili, zini mara nne. Kama ulikuwa unaloga, unaua watu 10, ua elfu. Wanasema mwenye dhambi azidi kutenda dhambi na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na mwenye haki azidi kufanya haki. Na mchafu azidi kufanya uchafu. Kila mtu anamruhusu na kila mmoja atalipwa. Soma baba.
Na mguu wako ukikukosesha ukate.
Ndio.
Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu.
Kama mguu yako inakukosesha, kata. Kiwete atokake nje. Ukiwa kiwete hauwezi kutoka nje. Kiwete hawezi toka hapa afike barabarani. Banakuambia kata mguu. Mguu utakata mguu gani? Mungu atuhurumie. Ili wewe ufike mbinguni utakata nini? Hii mguu tunatembea nayo ndio tukata, ama tutakata makosa yetu, tutakata tabia za uzinzi, tabia za uchawi. Mungu atuhurumie. Soma baba, soma.
Ambamo humo funza wao hafi, wala moto hauzimiki.
Ndio.
Na jicho lako likikukosesha, ling'oe,
Lingoe, toa alo, baki kipofu.
Ulitupe.
Tupalo.
Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Una chongo kuliko kuwa na macho mawili Na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto.
Uko kipofu. kuliko kuwa na macho kisha uende jehanamu. Ndiyo. Hauzimiki. Amen. Basi Mungu atuhurumie. Kama jicho linakukosesha, jicho linaona linatamani, kamgulu nako kanasema kimbia, nenda mishemishe, iba. Huko nakutana tunajichanganya mu mambo mengi, lakini wanakuambia hivi, mwaele moto muko funza, muko moto, muko chumvi, muko moto, muko funza, muko chumvi. Maana vidonda ile funza unasikia ka funza aziko zinaingia kwenye mguu unatoa. Funza ambayo inaweza katoka hapa mpaka kule. Ni zile mapepo ziko moto. Zitakuwa zinakula kukufa ufi, zinakula hapa, zinakula hapa, zinakula hapa. Zikienda kula moto na inaingiza mle vidonda haufi. Banachukua chumvi banapakana mu vile vidonda huko yayo yo mtoto ye baba baba yo ba mama ya baba ningejua ninge ba mtoto kila sauti zitakuwa moyo moto. Naambia kwa mama hivi, mumezidi na mapambo. Punguzeni kujipamba, kusuka na kujiremba. Punguzeni. Unasema kaniko mubabe, tutakuonea mumoto. Niko mrembo, acha nikule dunia, utaikula. Moto na kusubiri. Wewe endelea kufanya kila unachoweza. Lakini kwa nakwambia Biblia haigeuki. Hata leo wachungaji tukihubiri maneno ya mapambo, mnakaa tuambia mtu tunabomoa kanisa. Benye watakuwa kwanza kuhukumiwa kama vile baba yangu. Wewe ulinisomea baba. Mimi nilibebwa na Mungu nikaona wachungaji mbele ya kiti cha enzi. Kwa nini hakusema ukweli? Nikaona macho ya wachungaji inakuwa mekundu. Banaanza mwambia we uende kule. Fulani alipotea juu ya nini? Anasema sijui, nenda kule. Akaniambia hivi, wachungaji siku hiyo hata hivi ya macho mbele yangu. Ninanyamaza kimya, naona namna wanapoteza kondoo. Msipoteze tu. Lakini nakushauria huko baba yangu kwa hapo kwa mchungaji. Sema ukweli mbele ya kanisa lako. Bakiana na washirika wawili wenye utafikisha mbinguni. Kuliko kubeba maelfu na kuyapoteza. Kuliko kubeba kanisa lote ukapoteza. Beba wawili, bafundishe ukweli. Bale wakifika mbinguni una zawadi. Kuliko kuona na gugumba watu maelfu unawaambia ukweli. Mtu kanisani wanashauriaka. Mimi nakuwa na watu, mimi naishi na watu wanavaa masuruali, wanajipamba, wanasuka, wanafanya kila chochote. Lakini kila mmoja anajua. Ananiambia kama mama, mimi nishajua. Na sasa kusirikia ndakwambia hiki ni kibali. Tuendelee na safari, tutakula pamoja. Lakini ushajua verse kama roho yangu bashaka niambia hiki ni kibali. Ambia watu ukweli. Kuambia watu ukweli huko kuwapiga. Unatangaza mandugu, hii ni dhambi. Lakini mata endelea afanye. Mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Na ukuendelea kufanya mambo yake afanye, lakini kusuka ni dhambi. Unasema mavesi zenye zipo. Hivi tunavyozungumza tunazungumza mambo yenyewe yako. Amen. Kama akaniulizaka hivi, mbona wanasema kama msihubiri? Na mimi nikamwambia hivi, verse ziko namna mbili. Kuko verse msimpe mwanamke madhabahu. Si ndio? Si mnaisikia? Kuko ingine verse katika Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3 wa 4 inasema mwanamke anaposimama kuhutubu asipofunika kichwa uaibisha kichwa chake.
Chake
Haiko kuhubiri. Kuhutubu ni nini?
Kuhubiri.
Si kuhubiri. Si ndio wachungaji? Ndio maana naendelea kuhubiri. Tutapambana mpaka kieleweke. Inua mkono kwa Yesu Kristo. Amen. Nikamkuta ule mwanamke pale njia. Yesu anatafuta njia ya kuingia Samaria anaikosa. Yesu anaangalia nipite wapi? Mwanamke anashota maji kisimani, Yesu anakuja. Ndio nakwambia kama ndio wakati Yesu alitongozaka bibi harusi, ndio nakwambia tuko kwa bibi harusi. Pale ndio Yesu alianza kutongoza mwanamke. Ukienda tongoza mwanamke unamwambia nini? Mwe baba mshaka tongoza. Ukiona unakutana binti mjia ama kwao, cha kwanza namwambia hivi, dada naweza kanipa maji? Si ndio mnaanzaka? Sasa Yesu na akaanza kutongoza kanisa, akaambia wale mama, nipe maji ninywe.
Alikuwa anatongoza kanisa. Ndio maana tunaitwa bibi. Baba Yesu Kristo. Ema! Pale ndio kwenye Yesu alikuwa anachumbia mwanamke. Alikuwa anachumbia kanisa. Kafika pale amechoka. Anajitupa tupa tu, unakuta mwanamke anashota, akamwambia mama, unaweza kunipa maji ninywe? Mama anamwambia Msamaria na Myahudi hatuchangani. Sasa unaweza kuambia we mama nataka nikuoa, na kia kuambia we Mrundi na wewe na mimi Mkongo hatuchangani. Si ndio hivyo? Yesu akamwambia ungejua kuomba maji mama, ungemwambia akupe maji ya uzima. Mama akashituka akasema nikuombe maji wewe? Mbona wanasema hapa kwetu ndio kuko nani? Kuko mambo yote kuliko huko kwenu. Akasema hapana. Watakapomwabudu Mungu halisi katika roho na kweli, hao ndio Mungu anatafuta. Mimi nakuomba maji. Sasa kakuja kamuuliza tena hivi, mama, nenda ukamwite mume wako. Akamwambia mimi sina mume. Akamwambia umesema vema, una wanaume watano na mwenyewe unaye si wako. Unajua mambo yangu, wewe ndio ule tunayemtegemea. Akasema mimi ndiye. Nenda kaite wale wanaume. Ukisoma Yohana 4 mstari wa kwanza naendelea na mpaka 30, 32, 32 mpaka 34, utakuta mambo. Biblia inaniambia mama akasema nini? Naacha mtungi. Mama kaacha mtungi. Acha kwanza dhambi tumshuhudie Yesu. Patia kwanza mwenzako mkono mwambie acha kwanza dhambi tumshuhudie Yesu. Amen. Huyu alikuwa mama kama wewe. Alikuwa mwanamke kama mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa na kazi. Mtungi yake si ni kazi yake. Kazi ya bumbara ya ukahaba. Unadhani kwa wakitafsiri hao waliosoma hizo wakaenda kwenye vyuo kama vile baba kwa sema akichambua mtungi mnajua mnaweza mkapata vitu vingapi. Yeye askofu Israeli. Ukichambua mtungi unajua mko vitu vingapi.
Unapata na mambo 9.
Sikia sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema na akaacha mtungi. Mimi nasema tu ni moja. Mtungi akaacha kwanza usherati. Akaweka pale. Wewe unawaza uko na wanaume watano na mwenyewe uko naye yuko wako. Haiko msherati huyo. Haiko kahaba. Si ni kahaba huyo. Wanaume watano na mwenyewe uko naye yuko wako. Si ni alikuwa kahaba. Bana kuambia kama mtu akizazidi wanaume wawili ni kahaba. Mungu aliumba mtu mume mmoja na mke mmoja. Mungu atuhurumie sana. Kama vile Wakorintho anasema 7 mstari wa kwanza. Aseme ni kama vile mwanaume hangeoa, lakini kwa sababu ya zinaa mwanamke awe na mume mmoja na mwanaume awe na mke wake. Njoo Biblia hii. Na wakaweka maneno pale chini ya kuambia namna wataishi kimapenzi, waishi vizuri. Lakini wanaume wa leo na basiku na wanawake wa siku za leo habana hivi vile Biblia ilisema. Habana. Wao mtu anachekaka na mwanaume mwenzake nje, mwanaume wake ndani hacheki. Mwanaume anachekaka na mwanamke wa mwenzake, lakini wake wa ndani hawachekaki. Akiingia njiani pale, kwenda anapiga tu mipasi kama sahani ziko njiani. Toa hili hapa. Usalimie watu wewe baba, unakuja kama simba. Amen. Lakini Biblia inatuonya, inatuambia mwanamke ni mfupa, mfupa wako. Mwanamke ni mapambo. Hakuna mwanamke mbaya duniani. Ukimvika vizuri ukampamba, liliwa linapambika. Ukilipamba linakubali. Hata ukawe kafupi kanakubali. Kiwe kilema kitakubali. Awe mweusi atakubali. Awe mweupe atakubali. Awe mrefu atakubali. Unashindwa kuvika mke wako vizuri. Unatamani wa mwenzako ashakavalisha. Mwenzako ashakapamba liwa lake. Na wewe unaanza geuka nguo angalia mwingine mwanamke ni mrembo. Bali mpamba akapambika. Pamba na wewe wako, wewe ni atakuwa hivi. Hicho kitu wanaume hawakijui na wanawake hawakijui. Lakini ninakushauria leo, mbingu inaanzia katika nyumba ya mke na mume.
Usije ukaniambia kama wewe uko mtumishi kanisani na nyumba yako haiko vizuri. Hata tu kanisa. Paulo anasema asiyejua kutunza nyumba yake vizuri asisimamie kanisani. Unagombana na mke wako utaniambia unaongoza kanisa. Mtoshe kwa madhabahu uweke mwingine. Ni Biblia. Tunza kwanza watu wako, njoo kanisani tutunze sisi. Mungu atubariki. Amen. Unajua kwa nini Mungu alisema hiyo neno? Na kwa nini Paulo alisema hiyo neno? Alisema kwa sababu mchungaji ni mtu wa kupokea mashauri. Mimi ninagombana na mke wangu, tutakuja kwako. Sasa wewe na mke wako mko vizuri, utatushauria nini? Tuko watu wa kushuhudia Yesu na kumtangaza na kuokoa. Mwanaume anapita, unaona papa ashapita huko na mimi napita huko. Hiyo ndio Mungu. Kama watakuwa na kudanganya karama yako waikanyagie chini huko mama, utabaki hapo hapo ulipo na utasonga mbele. Lakini nakwambia kama Mungu alikupatia imba, imba kama utaimbaka tena. Kama Mungu alikwambia uko muombaji, funga omba. Uombe kama utaombaka tena. Hiyo ndio kweli hiyo. Unadharaulika uko na vitu vikubwa Mungu alikupatia. Unazidi kutegemea bandugu yako na utajiri tuko nao sisi. Utajiri tuko nao sisi, tuko nao. Mubatu wote watajiri, mtajiri wa kwanza ni aliyeokoka. Amen. Aliyeokoka ndio tajiri wa kwanza. Dada yangu huyu, kuna mtu alikuja akamletea ujumbe. Nataka tuingie mafungo tutafute kwenye zile dhahabu wazungu walizizika wapi. Huyu akaingia kwa magoti akaona kwenye zipo. Akaniambia nimpeleke, nikamwambia usimpeleke. Kwanza pale utagombana na zile mapepo. Huyu baba akiziona tu ataziona, anaweza acha na kuia pale. Siku kakatazaka. Macho ya kiroho.
Inaona siri ya dhahabu. Inaacha mbereji.
Kuko kitu kwenyewe. Na ananiambia kanikifunga hivi macho naziona kwenye hizi sanduku ya dhahabu. Tuko na utajiri. Lakini kwa sababu hatujijui, hatusogelei kama vile baba ametuonya, anatuambia mtu anapaswa kusogelea maombi. Sogelea Mungu. Ujue Mungu anataka nini. Hapana kuwa na karama niombewe. Biblia inasema aombaye atapewa. Hapana aombewaye. Batakuja kukusaidia kukuombea ushaomba.
Amen.
Amen. Aombaye atapewa, abishaye atafunguliwa. Hapana ngo wataenda kubishia mlango. Wewe peke bisha mlango. Mungu akiona magumu yanakuwa mengine mengi, Mungu anagusa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu tunayemtumikia mchana na usiku. Dada yangu mmoja, dada yangu huyu hapa, mwingine dada yangu. Simama kwanza dada wako. Huyu ni dada yangu kabisa. Huyu dada Mungu ametuunganisha njia tofauti. Na niko namwombea Mungu ampe baraka. Alikuwa na machozi siku nyingi, alikuwa anijui. Ndio Mama Rema, ulikuwa unanijua?
Hapana.
Alikuwa analia nani atamsaidia mzigo. Bakipiga simu pressure inashuka, yani tasio. Lakini wakati Mungu alichukua tuunganisha, akasemaka hivi, basi mimi sitaumwaka tena kazi. Na kuachia mzigo. Msinitaki tena, muite huyo huyo. Nikamwambia ulikuwa na magumu kweli. Mimi sasa nikakuwa sasa silali sasa. Ile mizigo yote nikiona inakuwa mikubwa naambia mtoto usiseme. Usimwambie mama sijakafa. Mwache na miaka mingi analia. Acha naye atulie. Leo tunaona ile mizigo inaenda napunguka, si ndio mamangu? Asiyeshukuru ni mchawi. Unapaswa kumshukuru Mungu. Mungu amesimama kwa ile milima yako. Naona kama vile tunaanza asubuhi bila kulalamika mpaka jioni, hatuyaomba. Tunaomba asubuhi, mchana, asubuhi, usiku wote mndo na usiku hatusinzie. Lakini tunaanza kaa, tunasema Mungu umetenda miujiza yako. Ndio Mungu huyu. Lia, Mungu naye unapoona nalia anaenda leta mwingine, saidia huyu anaanza kufa hapa. Huyu naye anabeba kile kimzigo. Mwingine naye anabeba, huyu anabeba kile kimzigo. Nilibeba nikasema hapa na tu nataka kufa. Nikamwambia dada beba na wewe. Dada nakabeba, nikamwambia rafiki yangu wengine wawili waombaji. Nikamwambia bebeni na wewe mzigo, baba kabeba. Hakuna jaribu unaweza kujibeba wewe mwenyewe. Tunasaidiana kimaombi. Baba ndio alituambia kama usio unajiona kama unaweza, baba yetu hapa. Uo unajiona kama hauko kitu. Usio unasema mimi niko muombaji mkubwa, hakuna muombaji mkubwa hapa. Mimi niko mhubiri mkubwa, hakuna mhubiri mkubwa hapa. Niwaambie siri moja. Kama Leo Mungu atendi miujiza juu ya waombaji na wachungaji wanajivuna na karama. Karama ikianza kukua tu, mimi hapa niko maeneo fulani, niko barabara ya 5 ya Bujumbura, mnjoni hapa nitawaponya. Unaponya wagonjwa. Mungu akiona vile anasema hapa utaona. Kuna mtu mmoja Mungu alimtendea muujiza. Haya ayatendeo. Mimi nikalota mtu kwa nakia niambia, anakuja mwanga anasimama. Nikaona ni mchungaji. Akaniita akaniambia hivi, wewe mwende, akatuma watu mchungulie, muangalie mama Rasheli. Bakaniangalia, wakakuta niko kanisani. Nakaa nako nasikiliza neno la Mungu. Akawauliza, mmemuona? Yeye anasimamia mwanga. Tumemuona. Iko nasema nini? Anakaa tu. Anakaa, hakusema kitu, hajasema kitu. Angesema kitu, ningeua kale katoto. Mimi nikasema, niko nasikiliza hapo, niko kwenye maono ndoto. Nikasema ndoto gani hii? Bakamwambia a, hayasema yake kitu, hayasema yake kitu, anaikala yake tu. Nikashituka, nikaanza ubabu sana. Nikaanza, Mungu kuna nini, nisamee basi, samee sasa. Kumbe hapana nifundisha kwa watu wenyewe niliombea miujiza, nisisemake. Nisijitape kusema nishakaombea huyu, nikaombea na huyu. Ndio wenyewe alikuwa anataka niambie. Sasa vile nilituma kama nakumbuka hiyo, nikajikuta huyo mtu iko hali mbaya, anataka zaa mtoto. Sasa najua akizaa mimi naanza jiinua, nishaombea tasa wa miaka hivi akazaa. Njoo kenye Mungu alikuwa anachungulia. Kama angasema vile awe kai katoto, mimi sifa zisiende kwangu. Sasa weka muujiza kadogo, unaanza ndio kusema, ninaombea naka, nishakaponya fulani, unaponyaka. Wewe ndio unatuma karama yako haiendelei. Mungu atuonee. Lakini tutafute Mungu tukiwa na imani na nguvu za Roho Mtakatifu. Mwenyewe aliniombeaka mimi tumbo kapasuka. Mpaka aliombaka nikaondoka. Nikasema ndarudi nije nishukuru kwake. Mpaka hivi siarudiaka kwake. Na nikauliza tena, wakaniambia aliowaka mwanamke wa pili, washaka mtenga kanisani. Mwenyewe aliombea tumbo yangu ilikuwa na vimba ikafika. Huyo baba alipiga fire. Tumbo ikapasuka, tumbo katoka nje ukakatika nikabutuka. Na sikuendaka kuonana na dokta. Lakini leo le baba ni mpagani wana wanawake wawili. Hii niko nakwambia ni kweli. Uniambie mtu mwenyewe anaombea mtu. Nilikuwa mufu. Lakini ananiombea miujiza natendeka. Kwa ile miujiza Mungu hajaona miujiza na muachilia tu aanguke na mwanamke wa pili. Nikikumbuka hivi naona karama iko kitu. Usijivune juu uko na karama. Jivune kama jina lako limeandikwa katika ufalme.
Amen.
Karama iko kitu. Siyaonaka huyo muombaji kama huyo baba. Hiyo niko nakwambia ni amina na kweli. Nikifungula kikidonda hapo uangalie kisi tumbo yangu iko wazi, unaweza ukashangaa. Lakini aliomba. Hakuna kisu. Na kuona malaika aliomba kwa naangalia kutumbo yangu ataona baoni kama malaika atashuka aje afanye operation. Mungu ashamwambia tumbo itapasuka. Akaanza tetemeka. Akasema basi mimi nakimbia. Mungu anambia ukimbie usikimbie tumbo itapasuka. Kaa hapo karibu yake. Akaambia wenzake tulikuwa tunaangalia kutumbo tuangalie kama namna malaika atakuja kufanya operation. Kumbe Mungu yuko ndani yake, ndio anafanyia operation ndani yake yeye. Leo ana wanawake wawili. Sio mtu akiona kakarama mwanze kumsifu kama mnasifu Mungu. Ndio maana mimi nafika kanisani naweza nikaikala yangu kule nyuma mashirika. Sitaki yangu masifa. Na Mungu ananiambia siku atakupa sifa na kuua wewe. Sitaki nikupoteze. Kaniambia nishapoteza watu wengi juu ya sifa. Mtu akimuinua anaanza kupata sifa, anaanza jiinua, ule mbingu tunamvuta kwa sababu amepokea heshima ya Mungu, yeye ndio amebeba. Hata nipokea Dar es Salaam nikasema nani? Pata kagaso kingine kadogo kavulana. Akasema na mimi hapa niko kwenye nyumba ya kupanga. Na kangali kanaoa, kangali na mke wake mpya mpya. Mimi wananiweka sableni hapa nao wanalala chumbani hapa. Nikakaa mule. Nakaa mule, huyu naye ananiona hapo kumtandao. Nasema mama tumbo wazi ndamtafuta. Iko wapi? Tafuta namba. Anapiga namba inapita. Mama uko wapi? Mimi nimekuona hapa kumtandao. Nakuja kukuchukua ushuhudie. Nikamwambia wewe niache, uko wapi? Mimi niko huko Kibiti, Pwani, mkoa wa Pwani. Huko niko Dar es Salaam, anashuka kia nibeba. Piga injili na yeye tunazunguka na yeye makanisa 7. Huyu kijana wangu njoo kwenye nijuie. Tunapiga huko tunazunguka. Huyu hapo mwenyewe ana shuti hapo.
Akaniambia napata, nataka hitaji ya kusema nipate vya kushuti. Alikuwa mwitu wako mdogo mdogo, tulikuwa tunaenda tunatafuta mwingine wa kushuti. Nikamwambia sawa, tuanza ombea hitaji yake. Nilikia shangala juzi namwambia njoo twende nikutembeze na wewe kidogo uone na wewe Burundi. Tukiona nakuja na kamera. Wewe ushaiba kamera. Asante sisi nilikupokea. Na Mungu akabadilisha. Amen. Mchungaji alituhubiri hapa. Kikombe cha maji. Kimpa mtu wa mshi wa Mungu kikombe cha maji, unapokea nini? Hilo neno amelisema. Hiyo ndio injili. Unajua kuna injili mbili zenyewe ziko zinapingana. Injili za kuambiana toa utabarikiwa kwa kinguvu. Lakini injili ya kweli ya kuambia Mungu atoe njia ya kweli. Bakristo aliokoka anapaswa kujua kumtolea Mungu. Mtu aliyeokoka haiko kuhubiri tu, haiko kuomba tu, unapaswa kujua kumtolea Mungu. Heri kupana kuliko kupokea. Nimefika pale niko nahangaika na kiasikia Pastor Daniel ananiambia hivi, fanya haraka, uko wapi? Niko da, tafuta mchungaji Israeli. Nikasema namsikia tu lakini na mimi hanijui na mimi simjui. Namba yake hiyo, mtoto wa mchungaji kawa kaniambia namba hiyo. Mchukue. Nikasema sawa pastor ndamtafuta. Pia mpigie, uko wapi? Kuja tukakutana. Kanizungusha. Kananiambia kama unakosa makao nyumbani hapa. Nikamwambia Mungu sasa niende nisiende? Akaniambia huyo ni mwenzako. Huyo ni ndugu yako katika kiroho. Mtazunguka. Nikaona tuko na shamba ya majani. Anaupanga na mimi naupanga, nakata huko na mimi nakata huko. Na njoo nimwambia hivi mkutano haiko yangu. Hubiri semina leo na kesho na mimi ndakuwa nachukua jioni. Niona natoka unakamata huko na mimi nakamata huko. Piga upanga na napiga. Majani tuko tunaangusha majani. Hapa tunaangusha majani. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nikashukuru kafika nyumbani. Vile vile nawaambia juu ya mke wake na jinsi alivyo. Watu wanapaswa kuiga tabia. Iga tabia, baki wachungaji wanapaswa kuwa vizuri. Muwe kielelezo. Hapana juu unaona mgeni unaanza vimba. Hapana, haujui maisha ya kesho. Watoto waliniambiaka hivi. Baba walizaliwa kama mwabo saba kama ngapi. Hatuna shangazi. Nikamwambia mimi shangazi yenu. Ndio waliniambiaka juzi. Ase kumbe kwa shangazi. Niaje wanalia. Niambia ndarudi. Kale kaka Jemima kanasema mama, nikamwambia kaka kama
Hata leo wameniuliza
nikamwambia mimi shangazi yenu mimi huyu. Mungu aliona wale wasizaliwe, mimi ndio nije. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Hata naweza kuwa na mapungufu yangu. Naweza kuwa na udhaifu wangu mchungaji. Nakuja kunivumilia. Navala mwili. Mchungaji zake, pasta zake mkawa mhubiri mkuu anatuambia hivi. Kila mtu ana mkono wa kushoto, mkono wa kuume. Mkono wa kuume unafanya vizuri, wa kushoto unafanya vibaya.
Lakini tubebeane madhaifu.
Nikubebeana tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikuibie siri moja. Isa walikuwa banaimba nikakaa hapa. Nikakuja nikaona hatuko tena hapa. Bametupeleka wanatubeba mkirere. Mkirere maana muhewa. Tuko pale, tuko tunaangalia chini. Nikasema mbona tumehama? Mbona tuko tena mdunia? Tunasimamia muhanga. Tunachungulia wengine watu wako wanacheza mchanga chini. Unalogota logota mchanga. Lakini sisi tuko muhanga, tunatulia pale lakini hatuanguke. Tuko sasa tuko hivi hivi. Nikashituka nikaona ninakaa. Nikasema kuna nini? Maana hivi tuko tunakumbe hatuko hapa. Hata balozi wa kulogi hauko hapa.
Amen.
Amen. Ukijiweka wazi mwa mkutano, kila kitu Mungu atafanya.
Amen.
Wewe unaona tu ni kamkutano kadogo sana. Kako hivyo hivyo tu. Lakini mbingu zote ziko hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amen. Jitahidi kutembea mapenzi ya Mungu na Mungu atakuwa upande wetu.
Amina.
Acha nikwambie hizi siri za zenye niko nazo za ujumbe kama niko na ujumbe 10. Nikwambie kwa kama tatu tu ama mbili ama moja. Kusudi uandike huo ujumbe ubebe. Bwa wachungaji na bwacha na bebana kwanza na kanisa lote. Uandike hizo mavesi ukaambia washirika wako uwafundishe. Mungu atubariki sana. Tunaongelelea habari ya kumtumikia Mungu. Vesi walileta tajiri na Lazaro.
Huyu tajiri angekuwa anachukua kadogo akampa huyu maskini. Kupitia Lazaro, huyu tajiri angesamehewa, angeenda mbinguni.
Ndio.
Biblia inatuambia hivi, kwa sababu ya sadaka ya Kornelio, Mungu alimwambia na Petro, nenda kupitia sadaka yake na utoaji wake. Dhambi zake zilikuwa nyingi, lakini kwa sababu ya kunitumikia kwa sadaka na kunijengea sinagogi, nendo mfanyizie matengenezo. Akasema pana, huyo sisi kwetu
Najisi.
ni najisi. Akasema kenye nimetakasa usikiite najisi. Nenda kula. Alianza kuona chakula bundege, bumande, bumujusi. Akasema sitakula. Akasema utakula, nimekitakasa hiki. Sitakula, nimekitakasa utakula. Angali maile ndio nasikia mlango ngongo ngongo ngongo. Watu wakuwa kutoka Kornelio wanamwambia tunatafuta Petro. Wanamuita. Malaika ishaambia Kornelio, sadaka yako na viona vitu vimefika mbinguni, tuma watu wamuite Petro. Hakuna mshirika anaweza kakanyaga mbingu bila kujua kumtolea Mungu. Tusome Mathayo. Mathayo 6 mstari wa 19. Karibu babangu tusomee.
Mathayo
6:19.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mathayo 6:19.
Soma.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba.
6:19.
Endelee.
Endelee.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Tusiweke hazina duniani. Duniani wamwizi wanakuja na kuiba na kubomoa na kuacha wazi. Lakini tuweke hazina mbinguni.
bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi.
Ndiyo.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Na moyo wako. Amen.
Amen.
Mungu atuhurumie. Patia mwenzako mwambie hivi, kwenye hazina yako ipo ndio kutakuwa na moyo wako. Sasa tuulizane vizuri. Kama uto wake, roho yako itakuwa wapi? Kama kweli auto wake, utapata kwenye roho yako itakaa. Kumbe wale wanaowashurutisha washirika, toweni utabarikiwa, wako vizuri. Bana bagangania kushingo. Juu kama hujui kutoa, mbingu hautaingia. Hata uliwaka sana, ukahubiri sana. Uwe mchungaji ujue kutoa kikumi, uwe ujue kutoa sadaka, uwe unapendaka wakupe, uwe mchungaji, uwe mhubiri, uwe dada, uwe mama. Kama hujui kutoa, mbingu hautaingia. Tuko pamoja? Juu hauna nyumba, hauna jengo. Bangapi wanaye wanaamini kama hujui kutoa utaenda mbinguni? Bangapi watie mikono yule? Mungu atubariki sana. Amen.
Amena.
Ukisoma Mathayo 25 mstari wa 31, 25, 31. Hapo kuko neno la kuambia washirika wenyewe kutolea Mungu.
25:31.
Mathayo 25 mstari wa 31. Kisoma pale baba, unaweza kusoma.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha hukumu wake,
Ndiyo. Atakaposhuka ataketi na atakuja na malaika, ataketi kwenye kiti chake. Atafanya nini?
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Watu wote, dunia yote itakusanyika mbele za Mungu.
naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Atafuta nafanya mkono hivi, Kwa hao wanaenda hivi, ukijikuta ulienda kushoto lwako lunakukula unaenda kulia. Hao wanagawanyika, na kamata mbuzi kule, mkondoo kule. Uliza mwenzako, we ni mbuzi, we ni kondoo? Mpe mkono. Amen. Amen. Ambia mwenzako siwe mbuzi.
Amen.
Soma tusikie.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Atakamata kondoo mkono wa kuume, wale waliofanya vizuri. Aha.
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Zile mbuzi zinaishi kanisani na ni mbuzi, hazijui kutoa. Ni mbuzi. Ukiona mtu hajui kutoa, huyo ni mbuzi. Hapa tu naongelea neno, hatuongelee nzambi. Hakuna nzambi utasoma mwa hiyo mavesi hapa. Utakuta yenyewe ilitoa unaenda jehanamu ni kutokumtolea Mungu. Hawakwenda jehanamu juu walizini. Ukiona mwenzako mchawi huyo mumue kwa mawe, na wewe mwenyewe ujue kutoa kuwa kwa mawe. Msherati mumtenge, batenge na wale wenyewe hawajui kutoa.
Mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urizini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Atawaambia nini? Ataambia walio mkono wa kumi, njoni wanangu mliobarikiwa na Baba yangu, muulinzi ufalme muliwekewa zamani kabla dunia haijafanya nini? Haijaumbwa. Tulikuwa tuko mbegu mbinguni, washakatuambia utaendaka duniani na ukifika duniani utakufa, utarudi tena mparadiso. Wewe utaendaka duniani, utafika duniani, utatumika, kisha utaenda jehanamu. Hivyo ndio ilivyo, hata mfundisha hata mbaya. Sijui kama naeleweka ile neno.
Ndio.
Mnanielewa vizuri? Kuna watu ufalme washakawekewa. Walikuja washakawekewa. Wasiwazie kama hii dunia iliumbwa kabla hujaumbwa. Ulikuwa ukishakuwa zamani, unaishi mbinguni ukirukaruka, kisha wakakufanya tena kambegu, wakakutupa mtumbu ya mama yako kazaliwa, ukaja tena duniani, ukageuka katoto. Mungu atuhurumie. Soma sasa tusikie watafanywaje.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula.
Manake walienda mbinguni, walipata ufalme kwanza, balisaidia. Mtu alikuwa na njaa. Mungu atubariki jamani.
Amen.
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 Nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Nilikuwa uchi. Nilikuwa na kiu mkanipa maji. Ndio maana muje muingie.
Amen.
Mungu atubariki. Asa ataambia wengine, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Mwende katika moto wa jehanamu niliwekea shetani na malaika zake. Kwa sababu nilikuwa na njaa, hamkunipa chakula, nilikuwa mgonjwa, hamkuniangalia, nilikuwa uchi. Hapo tunazungumza dhambi. Kanisa tuwe macho.
Ni uchoyo tu.
Benye batakosa mbingu ni watu waliokokea mkanisa wakazeekea ama na mahindi zikatokea hapo. Hawa watu watakosa mbingu. Mchungaji alituambia hivi. Kenye kinatuua hatuna mafundisho. Mungu atubariki sana.
Amen.
Hatuna nini? Mafundisho. Wako nakutana ile jengo la hivi sana tuko kwa nyumba ya mabati. Tungali tunasubiri watu wa kutoka nje waje watujengee. Na pesa tunapata. Sasa mtu wa nje akisha kajenga hapa, umebarikiwa wewe ama yeye amebarikiwa? Yeye ndio anakubeba baraka. Hicho kitu ndio washirika wanapaswa kujua. Kenye mnapaswa kujua kila kitu tunaweka tujengee Mungu. Tunaweka vitu vyetu mbinguni. Usiishi maisha yako kuanza asubuhi mpaka jioni. Hauyaambiwa ubarikiwe. Unanielewa? Wewe unaanza asubuhi mpaka jioni hawajakwambia ubarikiwe. Unaanza asubuhi, wiki, mwezi hauyaambiwa ubarikiwe. Kisha nalia kama Mungu anijuaki, mimi sina baraka. Ushika bariki bangapi? Unamaliza kama miezi 2. Hauwezi kuambia mtu chukua kwanza kadogo haka. Mungu atusamee sana.
Amen.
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 Katika maswali zimoja Mungu akaniambia watu waje watu nzambi budogo budogo. Akaanzia kucha 10. Akasema onya kanisa langu bamwizi bakanisani habataenda. Akaniambia ndakuonesha namna pesa za sadaka na chakula zinaendaka mbinguni na utoaji wowote wenyewe mnatowaka. Lakini uende waambie bamwizi wa kanisani na bamwizi wa barabarani Wote watakutana na moto. Nikasema utatulinganisha na dunia juu ya namna. Akasema yoyote aliiba kanisani, hajui kutoa chakula, hajui kutoa sadaka, hajui kusaidia, huyo huyo yote kazi yake ni jehanamu. Akanionyesha, akanipeleka, akaniambia simama hapa. Nikaona mshirika iko kanisani, ni mama. Bamama banatowaka lakini bana midomo. Sikia, hii ni ujumbe, siko na kuhubiria. Akaniambia simama kwa hii kanisa. Nikaona ni kanisa liko duniani. Haiko kanisa lolote, ni kanisa la fulani. Kanisa liko duniani. Juu mbingu hakuna makanisa, kuko kanisa ya bibi harusi. Nikaona ile kanisa wanasimama, mchungaji anasema tutatoa hivi, tutatoa hivi. Nikaona ule mchungaji, ule mama anatoka kule anakuja na pesa zake akatoa kwenye kapu. Wakati anakuja anatoa kwenye kapu, hapo hapo nikaona banachukua tofali mbinguni banamjengea. Akitoa naona wanachukua tofali banamjengea. Akitoa banamjengea. Maki niko naona mbingu, ninaona na duniani. Namuona huyu mtoaji anatoa duniani, namuona na mbingu. Yeye akitoa duniani, mbingu nazo wanamjengea. Akaniambia ona toa washirika akili yao namna wanavyosema ngo wachungaji wanakulaka sadaka. Ngo vitu vyetu Mungu anatokaka mbinguni aje ale. Ndio wenyewe tutaenda toa watu mkichwa. Nikasema sawa. Akaniambia umeona? Nikaona nyumba ya mshiriki na jaa. Akaniambia unaona venye banatoa? Unaona venye wanatoa ndio vinajenga mbinguni? Nikasema ndio. Akaniambia sawa. Si ndio ile verse tumesoma aseme jiwekeeni hazina mbinguni. Kwenye na roho yako, kwenye hazina yako ipo. Ndio kutakuwa na nini? Kutakuwa na nini?
Ndio roho yako itakuwa vile vile.
Kutakuwa na roho yako. Sasa kaniambia hivyo. So unaona mshirika akifa leo ni tajiri. Nikaona nyumba banaipiga vizuri kabisa. Kaniambia sasa subiri uone kidogo. Hii nyumba anataka ibomoa kwa mdomo. Nikasema ataweza tena mnyasha jenga hivi na weka mabati, aseme weka hatua. Ndio kenye nilikuwa napenda uambie makanisa. Kidogo nasikia wanatangaza tutatoa hivi. Nikaona mshirika na ikala. Nikaona mwenzake naye na anakaa hapo, wako wawili. Ule wa ile nyumba. Sawa, mchungaji alisema tunatafuta mchango tutafanya hivi. Nikasikia ule mama anasema hivyo, ile nyumba mbinguni nao wanauzi na kulomba lomba pesa. Kila siku tutoe, kila siku tutoe. Binaendaka wapi naye tunatoka. Sasa niseme ile neno bakabomoa. Bakabomoa. Nikasema hebu unabomoa sasa, nilikwambia yenyewe utaenda ambia kanisani, utapita makanisa waambie. Akaniambia wewe subiri tu hapo. Nikaona washabomola kipande kimoja. Bakatangaza tena. Tutatoa hivi, tutatoa hivi. Nikasikia tena ule mshirika aseme vyenye tunatoaka vinaendaka wapi? Si wachungaji ndio wanakula. Kisha sisi ndio tutoe. Sasa niseme ile neno bakabomoa, bakabomoa. Kabaki neno moja. Bakasema tena tutatoa hivi, tutatoa hivi. Tena akasema neno la mwisho. Mungu anatokaka mbinguni ili ale vyenye tunatoaka sisi. Mbona siaonaka Mungu anakuja kuchukua vyenye tunatoaka? Sasa wachungaji ndio wanakula tu. Kisha wanauzi uzi uzi tutoe tutoe. Wakati asema neno la mwisho wakabomoa vya mwisho, bakaandika zero. Kwenye kulikuwa nyumba, bakaandika zero. Akaniambia mshirika akifa leo anatupwa jehanamu, hana makao. Na ndio waambie makanisa. Nikasema sasa Mungu nani atashinda hili? Mbona ndio maneno hayo? Akaniambia mnatoa lakini mna mdomo. Nilisikiaka na huzunika. Nikasikia machozi. Nikajikuta na mimi nishakasema. Nikasema kwanza mimi unihurumie na mimi nishakasema. Akaniambia wenyewe na wabomoleaka ni hivi. Mnaingia kama kanisani. Siku nakuja bila pesa. Bakitangaza tutatoa. Pahali ukae kimya, wengine watoa wenyewe na pesa. Unaanza sema leo tena na utoaji. Nao washauzi jameni. Leo tena na utoaji. Asa unaposema vile na mwenzako naye anakuitikia. Na kumbe nao unaviona mama fulani. Naye wanamupomolea. Mwingine naye anasema, mama fulani kumbe naona naye wanamupomolea. Akaniambia hivyo ndio mko nabomola manyumba zenu. Na sitaki nione mko katika ile moto ya jehanamu. Nataka uende makanisa pamoja na yeye ushuhuda na maneno. Ambia kanisa litubu. Litubu maneno, litubu maneno. Kama Unatoa, acha kusema. Akaniambia uende waambie kondoo zangu. Kama mnaingia kanisani wanasema utoaji leo. Kama una kitu, waambie watoto wangu wanyamaze tu. Mimi unajua kama mtu ana kitu. Ache wengine watoe ile siku na atatoa siku nyingine. Kama anacho atoe. Kama hana asitoe. Akaniambia nani moja? Akaniambia kauli moja, akaniambia uoneshe mfano. Mungu atuhurumie sana. Dada yangu ulikuwa unacheza kama tota, njoo hapa. Unisaidie njoo. Wewe. Njoo. Akanipa mfano. Hiyo mfano nataka muione nyinyi. Nataka niambie kwa unafika kanisani unaonesha hiyo mfano. Namna watu wanabomoa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Simama tu hapa. Akaniambia mimi tunabomola manyumba ni hivi. Niangalie kwa dada. Nikikuuliza neno ulitoa ukatae. Kaniambia vipi tuwashatangaza kanisani. Utoaji, utoaji, utoaji. Na wakutoa si walitoa. Kuna bakeka wale wengine ba mambole ba vichwa vigumu. Anakutana na mama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umeshatoka kanisani.
Ndio.
Leo umesikia matangazo? Bali sema tutoe tena.
Hapana.
Ulitoa?
Hapana.
Ulifanya vizuri kama tachukua mkono. Na mimi sikutoa leo. Acha bakome bashaka uzi. Mungu anafuata, Mungu akaniambia hivyo hivyo, huyu anayekuletea habari na mimi nimemletea, amebomolewa na mimi nimebomolewa. Akaniambia hivi, nina huyu ninapokuuliza mimi, babeleta tena utoaji banauzi, wewe niambie hivi. Wewe kama utoi tutatoa.